Alilibua bungeni.
Alizungumza bungeni.
Anasema alichokifanya pale bungeni siku ile ni funika kombe.
Ni kuamua niliona anasema ni kuamua kunyamaza yapite.
Ni kuamua kunyamaza yapite, funika kombe mwanaharamu apite. Lakini anasema angekuwa na uwezo wa kuendelea kutoa hoja nyingine kuhusu hilo jambo, lakini anasema nikaamua nifunike kombe.
Nalo.
Kumbe kombe kaenda kulifunulia Arusha juzi wakati akizungumza na wananchi.
Ndo hicho nilichokuwa najiuliza na mimi hivyo hivyo.
Kwa hiyo alizungumza mengi, unaweza kusoma kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe.
Sasa hili swali alouliza yeye kwamba nani ameumiza wananchi, anataka nani alijibu?
Ipo taarifa hiyo. Ile
Anataka watu waangalie historia.
kuumizaje kwanza ilibidi aulizwe. Sema ule mkutano ulikuwa una maswali, ilibidi aulizwe pia unazungumza kuumiza kwa staili gani?
Ile ilikuwa ni yeye kufunguka.
Kwa sababu ile ni kwenye siasa tunaita ni tuhuma ambayo inakupeleka moja kwa moja kwa wananchi. Unajua kutoa tuhuma mbele ya watu kwamba kuna mtu anaumiza wananchi, lazima watu waelezwe ni anaumiza kwenye engo gani. Kama kuna watu waliwahi kuumizwa pia wapatikane kwamba kumbe zile tuhuma za kwamba kuna watu wanaumiza wananchi, kiongozi kazisema hapa, atuambie sasa mnaumizaje wananchi wenu.
Ukimsikiliza Gambo hapo kipindi anazungumza, anarejelea kwamba anasema waulizeni watu wa Dar es Salaam napajua danye, akionyesha kwamba mpinzani wake sehemu alipotoka kuna vitu ambavyo kimsingi vilifanyika.
Aliumiza.
Sasa wote wamekuwa wakitumia majukwaa ya kisiasa. Mmoja anatumia nafasi yake kama mkuu wa mkoa, mwingine nafasi yake kama mbunge. Na ukitazama ni kwamba wote wanajaribu kama kutengeneza trust na kuwini ili kundi la wananchi. Sawa? Amesema vizuri hapa Mtai kwamba inadhaniwa kwamba ni wananchi. Hebu angalia kauli.
Inadhaniwa.
Inadhaniwa. Sasa kutazama, kwa sababu ni watu ambao inasemekana kwamba wanataka nafasi hiyo ya ubunge kwenye uchaguzi.
Mimi kwa najiuliza, kwani wakati unasema hivyo kwani bwana mkuu wa mkoa yeye kasema anaingia huko?
Inasemekana.
Mbona kama anaona harakati zinakuwa nyingi sana na watu kuzihusisha, mkuu wa mkoa kasema anaingia huko kwenye ubunge.
Jomba,
So mkuu wa mkoa kuna position yake, anapiga zake position.
Jomba, ukiwa kwenye siasa. Ngoja ukiwa kwenye siasa, ukiingia kwenye siasa wewe kama John Pokela, kwa kauli hiyo hautaka upate cheo, hautaka ushinde ubunge.
Au taka
Kama una uwezo wa kuona kesho kutwa, hutaka ushinde.
Mimi
Kama una huo uwezo na kuhakikishia, hutaka ushinde kwenye siasa.
Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema hivi. Mheshimiwa Rais alisema hivi kwamba kuna watu amesikia kuna watu ambao wanataka hizi nafasi za waseme mapema ili tuweze kupanga safu.
anayetaka waseme mapema za ubunge. Sasa mimi ninavyojua, mimi naona mkuu wa mkoa yupo kwenye nafasi yake, anafanya majukumu yake ya kimkuu wa mkoa.
Na mbunge anafanya nafasi yake, ndio hivyo anazungumza na
Yani sasa vita ya
Sasa
wananchi.
nini? Yani sielewi.
shida vita ni kwamba anachokifanya mkuu wa mkoa ni kutekeleza majukumu yake ya kiutawala katika eneo husika.
Kwa sababu
Sasa namna sasa zile fimbo za kisiasa kwa mwenzake anazoziachia, na anazoziachia aziachii chumbani, anaziachia openuni,
Anazoziachia. Anachia miba sana
Hadharani.
wote tunaona.
hadharani.
Umeona?
Labda mbunge anaweza kawa anahofia kwamba sehemu kama ya kusiliba hivi kwenye ubunge wake kwa wananchi.
Ndio. Hizi ukizubaa usipojibu hizi, ikifika sasa ile hatua ya mwisho ile unajikuta uko peke
Inaana kwa
Uko peke yako.
yako.
wananchi.
Usipojibu hizi, wananchi wanakuwa tayari kwa upande mwingine wote. Kwa inabidi uhangaike kweli kweli.
Labda ndugu zangu mnisaidie bwana, na wanaotusikiza na kutazama.
Kwa hiyo ni bora uzijibu hata kama hana lengo la kugombea. Ikifika mwishoni uko unasema kumbe ulikuwa unawakilisha kujibu yani.
Na kujibu vile ni njia ya kujisafisha kama kiongozi. Kwa sababu tuhuma zinapokuja lazima uweze kutoa majibu.
Kwa sababu mimi nilichoona, kwani pale mimi nimeona bwana huyu mkuu wa mkoa akisimama kwenye kama ndo wanazindua jambo au wanafanya nini, akizungumza anazungumza kutokana na kitu kilichotokea, si ndio? Ila swala la kujiuliza tu kwamba bwana mkuu hamwezi kusitiriana huko.
Sasa ishaanza kwenda public. Unajua kitu ubaya sana kwenye siasa, bora na hizi vita Arusha sijawahi, sio ya kwanza. Zimewahi kuwa vita hata kipindi cha JPM zimewahi kuwa vita nyingi za aina hiyo, lakini nyingi zilikuwa zinafanyika chini chini.
Yes, kwa Na sio chini chini nani bwana Mtei.
Kwa hiyo kwa
Kama unakumbuka kuna kipindi cha serikali ya awamu ya 5 kulikuwa kuna vita kati ya Gambo na Mheshimiwa Lema. Hiyo ipo wazi kabisa.
Ilikuwa wazi.
Sawa? Sasa hivi
ni pale pale lakini.
Pale pale.
pale pale, sasa hivi imegeuka kuwa vita kati ya Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Gambo.
Na staili ni zile zile.
Staili zile zile.
Na yani style ni za kwenda mtindo huo, yani kusema na fulani.
Umeona? Na kwa nini watu wanajenga taswira kwamba Paul Makonda anataka jimbo? Kwa sababu kipindi Mrisho Gambo anaongoza kama ni mkuu wa mkoa, Lema alikuwa ndani, alikuwa ni mbunge. Mwaka 2020 Gambo akachukua fomu ya ubunge na akashinda ubunge.
Ubunge.
Ndio.
Sasa kinachofanyika kwa Makonda sasa hivi na Gambo, kama vile ambavyo alikuwa anafanyiwa Lema, si ndio? Kwa kutoa okay, omba radhi, hujahudhuria vikao, hauji kuna mipango.
Yaani style zile zile kama zinafanana kidogo hivi.
Kwa staili zile zile. Kwa sababu tunaelekea kuna uchaguzi na kundi ambalo linajaribu kuwini kila kiongozi ni hawa wananchi.
Wananchi.
Kwa watu wanajenga taswira kwamba kama vile ambavyo Gambo alikuwa anataka ubunge mwaka 2020, kama ndio sasa hivi Makonda anataka ubunge mwaka 2025. Kwa sasa hizo
Jambo ambalo linaweza likawa kweli ama
au
Au si kweli?
si kweli, lazima ifahamike.
sio kweli? Lakini tukiangalia sasa historia
Ila sasa watu ukirudi kwenye history ama ukirudi kwenye nani, unakuja kugundua bwana yule aliwahi kuutaka
nani
Ubunge. Kigamboni.
wakati yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo watu hapo kidogo wanaona au inakuaje?
Kigamboni.
Lakini hizo zote ni
Vitu vya kufikirika.
na taswira nyingine ni kwamba ukimwangalia Makonda anapiga kweli kazi, unaiona kutatua changamoto za wananchi.
ni kweli changamoto za wananchi,
Unajua ni kwamba kuna uongozi, kuna leadership. Anapokuwa kiongozi kwa mfano kuna eneo fulani, afu na viongozi wengine, afu kiongozi mmoja anafanya mambo ambayo kama yanajaribu kutatua shida au kuonekana kabisa kwamba nyewe viongozi wengine kama mwajibiki, inakuwa ni tishio kwa viongozi wengine.
za wananchi. Wengine hiyo nakubaliana na wewe.
Umeona? Sasa kwa kule kwa Gambo, kwa ukimsikiza jana na umeona amempandisha mpaka mke wake jukwani.
Mke wake anasema bwana huyu huyu jembe.
Tazama. Mimi namjua, namfahamu, huyu jembe, sawa.
Ingekuwa nimeolewa na mtoto wa nini, ingekuwa sipo huko.
Umeona? Na hiyo nao ni msingi kwenye siasa, kwa sababu lazima uweze kuungwa mkono na familia yako kabla watu wengine wote.
Tumewahi kuona jukwaa moja hivi mke
Kwa hiyo jana inawezekana ikawa ni sehemu jamaa ya kujisafisha hivi.
kwenye siasa ukipata nafasi ya kupigwa sehemu, lazima utafutie sehemu ya kwenda kupiga, kwenda
Na wewe kusafisha vizuri.
Platform yako mwenyewe.
kusafisha platform yako. Kwa hiyo pale kwenye siku ile ambayo omba radhi alikaa kimya kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kusema chochote. Shughuli sio yako, umealikwa tu wewe, umekuja umekaa pale, ukianza kupigwa na dongo na ambayo hebu shuka, utashushwa pale, utaaibika
Akoso pale sio shughuli yake.
Dakika mbili.
dakika mbili. Kwa hiyo kaamua andae ya kwake, kitu ambacho ni sawa kukutana na wananchi kuwaeleza. Maamuzi ya mwisho yanakuwa kwa mwananchi. Yeye ndo anapima kwamba nani alinidanganya, nani alisema ukweli.
Wananchi
Ndio inakwenda hiyo.
Lakini kama wote kweli inavyosema kwamba wanataka hilo jimbo, waamuzi wa kuchuja ni kamati kuu, sio wananchi, ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kabla wananchi, kwa sababu chama chenyewe kishafanya vetting ya wagombea wote.
ni wale wananchi. Kamati kuu. Kabla ya wananchi kumbe. Na huo ndio kweli.
Tunaangalia kwa mfano jimbo la Kawe, jimbo la ubunge, tumpeleke nani?
Tumpeleke nani?
Kwa sasa mgombea ambaye kuna siasa huwa tunamleta, huwa tunaangalia hata mpinzani wetu ni nani, ili tuweze kushindana na mpinzani wetu, kwa sababu mnapochagua mgombea hamwangalii tu nyie kama chama, je, mnashindana kina nani?
Ni kweli. Ni kweli. Nimeelewa, ni kweli.
Tumlete Mchungu kwa sababu, au tumlete Mtei?
Au tumpeleke Lupokela.
Na je, huyu Mchungu na Mtei wanashindana na nani? Kwa sababu mwisho wa siku sasa ukitazama kwamba Makonda na Gambo wote wajaribu kuonyesha kwamba wamefanya kazi kune jimbo, lakini mwisho wa siku nani ambaye ataenda kama wote wataka huo bunge ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naamini bwana Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesimama kwenye nafasi yake na Mheshimiwa nani mbunge amesimama kwenye nafasi yake.
Jambo.
Mimi naamini hivyo, kazi iendelee kwao, pige kazi. Tuangalie mengine.
Tukutane Oktoba huko.
Tukutane huko baadaye.
Haya bwana, kwenye Nipashe pia nimeona taarifa ya watu waliobomoa makaburi na kuiba vyuma vinavyoshikilia vigae pale Morogoro.
Nimeiona hiyo. Morogoro hiyo.
Ya pale jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye anaishi pale. Akaniambia bwana, unajua kwenye yale makaburi yale kuna sasa ndo nikapata picha, akaniambia unajua makaburi ya kidogo ambayo watu ambao kidogo wanataka wastiri vizuri ndugu zao, kuna ile mikanda ile inazungushwa, ukishatengeneza kaburi vizuri, ukasakafia vizuri, ukapaka rangi, kuna mikanda fulani inazungushwa hivi kama ya gharama gharama hivi. Kaniambia ile kidogo ni pesa nyingi. Sasa wameishtukia kwamba pale kuna hela. Kwa hiyo wanapita kwenye makaburi wanang'oa ile mikanda ile, kusanya mingi ile, ukienda maduka haya ukiwauzia wakiisafisha vizuri, ananiambia ni hela. Kwa hiyo ndio kilichofanya watu wabomoe hiyo hayo makaburi pale. Umeona ni mengi kweli kweli pale. Na jamani, tumefikia hatua hiyo ya kutokuogopa waliolala.
Watu wanaona kubomoa. Niliwahi kusema bwana wakati fulani. Yaani kuna kauli huwa zinasema bwana, fanya kazi bwana, utapumzika tu. Haya ndio huko wenzetu wamepumzika.
Naweza kuwachokoza tena.
Kuna mtu anakuja kuchomoa tena msalaba. Sasa unapumzika wapi sasa?
Mara sasa haya umetangulia basi unapumzika, umelala zako kwa amani.
Basi lala hapa.
Watu wasikusumbue.
Lala hapa, wanakusumbua tena.
Anakuja mtu tena kwenye kaburi lako, anang'oa sijui, unataka tupumzike wapi sasa? Ukipumzika huko duniani, uko sijui mama nani kamuita mama nani.
Shida.
Shida gari imepita huku. Mara sijui Gambo sijui nini.
Ukienda umepumzika kuna maisha ya milele, watu wanakuja.
Huko tena mwingine anakuja tena anang'oa misalaba yako. Ukiwepo hapa ukipumzika unasikia basi sijui Mrisho Gambo sijui kasema nini, sijui Makonda sijui vipi.
Sasa Lilian Kasenene ni mmoja wa watu wenye makaburi katika eneo la Kola, ambapo anasema kuwa licha ya kaburi la mama yake mzazi na kaka yake kutodhuriwa na watu hao, ameshauri hatua kuchukuliwa dhidi ya wanaofanya hivyo, ikiwemo wanaonunua chuma kutoka makaburini, ambapo anaiomba serikali na wasimamizi wa makaburi hayo pia kuendelea kuchukua hatua za kudhibiti wizi na uharibifu unaoendelea na kuwasaka wanaofanya hivyo. Afu kwenye taarifa hiyo anasema ni vijana wadogo. Anasema inadaiwa wizi huo unahusisha vijana wenye umri mdogo na walianza kufanya uhalifu huo kwenye makaburi ya Kihonda na baadaye kuhamia makaburi ya Kola yaliyopo chini ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro pale. Kwa bwana,
Hiyo kiboko.
kazi kweli kweli.
Hiyo kiboko.
Anglikana yataka wadau wasikilizwe, uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu, na wenyewe pia wametoa tamko lao, nimeona. Sema pia wadau mbalimbali wasikilizwe.
Na wao wamejenga hoja ya kutokuahirisha uchaguzi.
Wasikilizwe
Wenyewe pia wajenga hoja watu wasikilizwe, uchaguzi ufanyike kwa amani na
Hoja ya msingi sana. Uchaguzi ufanyike.
na utulivu.
utulivu. Watu wanasikilizwaje hapo? Ndio inabidi sasa watu wakae, nani anasikilizwa na akisikilizwa inakuwaje?
Okay.
Lakini wenyewe wamesema tu bana uchaguzi ufanyike, lakini watu wadau wasikilizwe.
Watu wasikilizwe.
Yes, wamesema kwamba makundi mbalimbali ambayo yanakinzana kwenye jamii ya yetu kwa pamoja kwa lengo la kutengeneza mwafaka wa kitaifa.
Kwa
Lakini swala la kuahirisha uchaguzi ni swala ambalo wao waliafiki wala haliungi mkono.
mantikio wale ambao pia labda wanasema haya wanasema yale, kuitana kukaa pamoja chini, bwana zetu mnataka nini?
Ili watu Sawa, ukisoma kwenye mwendelezo wa taarifa kama hizo za uchaguzi, pia nimeona ukurasa wa 4 wa Nipashe wanasema hatua za tangazwa kwa wanaonuia kuzuia uchaguzi. Ilikuwa ni kauli ya Waziri Ndumbaro, ambapo anasema yeye binafsi hataruhusu kuona katiba ya nchi inavunjwa na wanaotaka kuzuia uchaguzi, akiwataka viongozi mbalimbali nchini kusimamia msimamo huo.
Nani? Anasemaje? Inavunjwa.
Ilikuwa ni mwishoni mwa wiki wakati akifungua mafunzo ya elimu ya sheria pale Songea.
Hebu sema tena hiyo.
Anasema hatakubali katiba ya nchi ivunjwe na wanaotaka kuzuia uchaguzi.
Na nataka makundi mbalimbali.
Sema kuna chama kinataka kususia uchaguzi kinapaswa kuwafahamisha wanachama wake na si kuzunguka nchi nzima kuwahamasisha Watanzania kutoshiriki au wasishiriki haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Yes, na hapo kumekuwa kuna hiyo hoja ya msingi. Kuna kundi ambalo linahamasisha watu kutoshiriki uchaguzi na kuna kundi ambalo linahamasisha watu kushiriki uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini swala la uchaguzi ni swala ambalo limesema kwenye katiba.
Kwenye katiba.
Kila baada ya miaka 5 Tanzania itafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wao kuanzia ngazi ya madiwani mpaka nafasi ya urais.
Takuwepo na uchaguzi.
Sasa ukitazama kundi ambalo linajaribu kuhamasisha watu kususia uchaguzi, maana ni kwamba inatafuta uungwaji mkono kwa wadau mbalimbali. Ndio unasikia sio wanaenda nje, mabalozi, si nani, viongozi wa dini. Kwa lengo kuungwa nini? Kuungwa mkono. Lakini sasa ukitazama ni kwamba hiyo hamasa kama ikiendelea kuwa ni kubwa na watu wengi kuikubali makundi mbalimbali, maana ni kwamba itaenda kupelekea uvunjifu wa katiba. Kwa sababu katika tunapofanya uchaguzi maana ni kwamba tunatafuta sio tu katiba, maana ni kwamba tunatafuta uhalali wa serikali na uhalali wa kisiasa kila baada ya miaka 5.
Ni takwa la kikatiba hilo. Mitano.
Kwa sababu ili serikali iweze kuwa legitimacy inahitaji chaguo na wananchi. Kwa hiyo kwa nchi za kidemokrasia na kwa mfano Chama cha Mapinduzi, kwa uchaguzi ni muhimu zaidi kwa lengo la kutengeneza political legitimacy. Kwa hiyo kwa kundi ambao unamuelewa Mheshimiwa Waziri kwamba kama wataka kususia uchaguzi wazungumze na wanachama wao, sio kuhusisha wadau mbalimbali nini wa kijamii, kwa sababu kuhusisha hivyo itapata uungwaji mkono, afu vile inaweza ikawa ajenda taifa zima.
Na wanachama okay. Wananchi. Zungumza na wanachama wako bwana, sikiliza mwanachama wangu, rafiki yangu Mtei hapa na
Usishiriki.
Si tushiriki bwana.
sisi bwana,
Sisi kama chama chetu hatushiriki.
Tumeamua tupumzike mwaka huu.
chama chetu A sisi bwana.
Lakini kwani wanaofanya hivyo wanawashawishi watu wasishiriki?
Mtei.
Kwani wao wakizunguka huko wanasemaje?
Sio kwamba wanawaeleza tu, sio kwamba wanawaeleza tu kwamba wachague wenyewe. Wakishamaliza kuwaeleza wanaambia mtaamua.
Wakizunguka huko wanasema.
Sasa sishiriki.
Kwani unajua zinasema mpaka zitakuja kupelekwa petition kwa wananchi.
Wananchi.
Wanatafuta uungwaji mkono watu milioni 15.
Kwani ile no reform ile vipi?
Siasa ni hamasa
Ile no reform inazungumzwa ndani au inazungumzwa wapi ile mjomba?
Si kwa wanachama. Mikutano ile si inafanyika, unasikia mkutano wa chama fulani.
kwa wananchi.
Wewe unairusha, wewe unairusha hauirushi.
Wanakuja pale wanachama wa chama fulani.
Inachagua mtu wa kuisikia au kutoisikia.
Sasa wanachama watawapata wapi wakiwa peke yao?
Sasa wewe unafikiri unataka waizungumze?
Wananchi. Kivuli cha nani?
Tutakuja nayo baadaye. Taarifa nyingine ambayo ipo
Kwa mjomba wewe unataka wazungumze wakiwa ndani au wakiwa nje? Taarifa nyingine.
wanachama utawapata wapi wote peke yao, waambie.
Mjomba ujai na kuleta.
Kwanza nani Tanzania tupo milioni 60. Sawa eh? Tupo milioni 60. Sina figa rasmi, lakini sidhani kama kuna chama ambacho kinafikisha wanachama milioni 20.
Wanachama
Maana ni kwamba kwa Tanzania nzima, maana ni kwamba kuna kundi kubwa la Watanzania sio wanachama hivi vyama.
wenyewe wako tu zao.
Yaani wengine labda ni wanafanya issue zao, wanasikiliza, hawafuatilii kabisa.
Au wengine hawafuatilii kabisa.
Kwa hiyo unaposema kwamba ajenda ya no reform no election, kwa mfano unapoweka mkutano sehemu A, maana ni kwamba kuna watu ambao ni chama chako wanakuja kusikiliza, wengine sio chama chako.
Yeah. Na wengine sio wanachama chako.
Sawa. Sasa kama ajenda hiyo ya kuna mageuzi, hakuna uchaguzi, kaa na kina Mtei na kina Mchungu ambao ni wanachama wako.
Upo hapo mjomba. Nipo. Ndani kule. Jamani leo tuna kikao chetu.
Sasa unapokuja huku nje, maana ni kwamba unatafuta uungwaji mkono kwa wananchi. Ndio nikasema hivi, siasa ni hamasa. Unapotengeneza propaganda au hamasa wananchi, sawa, unaijenga kwa wananchi, inakuwa motivation, mwisho wa siku inakuwa ni slogan ya nchi nzima.
Nchi nzima.
Lakini kwani wewe mimi nikufuata uje unisikilize? Si umekuja mwenyewe?
Kama mnanishambulia.
No, yani yeye huyu.
Wachambuzi vipi?
Ngoja, Mchungu anasema ukija pale, kwa nini usijifungie wewe na Mtei?
Unaweza kubadilisha maamuzi.
Ngoja, anasema kwa nini usijifungie wewe na Mtei mkamalizana, sijui mkasema labda hiyo kampeni yenu.
Ndio. Hatutaki uchaguzi.
Lakini mimi ndo nasema, mimi kwa mfano nimesema nazungumza na wanachama wangu labda hapa Kimara. Wewe mwingine nilikuomba uje.
Na kinachotokea sasa,
Ndio hiyo nilisema kwamba ule ni mkutano wa chama fulani.
Ndio hiyo namwambia Mchungu, kwani mimi nilikuomba?
umesikia Lupakela? Kinachotokea ni kwamba kuna chama ambacho kinazunguka nchi nzima kupeleka ajenda ya no reform no election, na kuna chama kingine kinazunguka kuhamasisha wananchi, na hata wale wanachama ambao kimsingi wamehama wanaambiwa kwamba si mmehama huko, njooni katika, si umeelewa?
Unaona? Sasa
Tushiriki.
Kwa hiyo kuna vyama ambavyo vinataka kuwin ili kundi la wananchi. CCM unasema ukimsikiza Makala,
Makala anapiga anaendelea naye na ziara zake.
si ameenda wapi, si anaenda wapi?
Yani mimi maana yangu ni hii bwana Mchungu. Wewe unasema bwana ukitoka kule si ukae ndani mmalizane. Na
Wapiga kura wako wapi? Wako ndani ama wako huko mtaani?
Katika hoja kwamba no reform no election. Si ndio? Sisi kama chama, kwa sababu ni kwamba unajua uchaguzi.
Sawa, tutarudi bana. Muda umetukimbia sana, tayari umeondoka sana. Bwana, hii ni Super Breakfast. Kama ndo kwanza kabisa unaungana nasi, karibu, karibu sana kama unaungana nasi.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wako nasi bana, tafadhali endelea kuwa nasi zaidi ya hivyo ambavyo umefanya. Na tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Hii tutasoma, lakini pia live YouTube tutakuja kusoma hapa.
Wananchi wanasema kivuli cha Mbowe mwiba Chadema. Baadaye tutakuja kuzungumza vizuri sana kuhusiana na yanayoendelea Chadema huko. Unajua yako mengi kweli kweli.
Mengi sana.
Yako mengi tutakuja kujadili vizuri baadaye huko.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Local promo deal ya wiki hii ni kutoka Lishe 360. Ni watengenezaji wa bidhaa bora kwa watoto, na sasa tunakuletea Super Lishe, unga wa uji wa watoto. Ni unga laini, mtamu na wenye virutubisho, unga unaongeza uzito wa afya na hamu ya kula kwa watoto. Ofa ya ratiba ya chakula cha mtoto ni bure. Jipatie bidhaa hii kisha tuma picha ya bidhaa kwenda WhatsApp namba 0715007621. Kupata ofa hii ni bure kwa mwezi Mei tu. Tunapatikana katika supermarket na mini supermarket zote jijini Dar es Salaam.
We got the DJs.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.